Wa kijiji cha Kanyaga katika maeneo bunge ya Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wana sababu ya kutabasamu baada ya nyumba zao kuunganishwa na umeme kupitia mradi wa usambazaji umeme uliopewa jina la Utheri Mashinani, ambao umeweka zaidi ya nyumba 80 katika eneo bunge hilo.
Katika kijiji cha Kanyaga Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu, wakazi washindwa kujizuia furaha yao baada ya kufanikiwa kupata mwanga wa matumaini uliokuwa umezimwa kwa kipindi cha muda wa miongo 5. Hatua hii ya historia inaashiria mabadiliko makubwa kutoka katika hali ya kawaida, huku wakazi wa eneo hili wakipata umeme na miradi mingine ya maendeleo. Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameiomba serikali kupitia Wizara ya Kawi na Nishati kuimarisha eneo la Mbeere, akitaja mradi Utheri Mashinani ukiwa ni mwanzo mpya kwa takribani nyumba 80 zilizofaidi.
It's very unfortunate over 60 years since the independence of the Republic of Kenya, and where the power generation dams are domiciled within our land. Up to now, we have thousands and thousands of households without connectivity to power. We request affirmative action.
Geoffrey aliongeza kusema kwamba wanachama wa kamati ya Mbeere wametoa kibali kwa serikali kuu kwa mabwawa ya kuzalisha umeme kufanyiwa kazi kikamilifu. Aliomba serikali kuchukua hatua za uthibitisho.
Mbeere community as a social contract with Kenya, with KenGen. We gave our land, we gave our rivers to KenGen, to the government of Kenya, so that power generation can be conducted in the Republic of Kenya.
Mary Mwangi, mkazi wa Mbeere, alieleza hisia zake jinsi maisha yao yalivyokuwa yakiegemea katika matumizi ya nishati ya jua, ila sasa mambo yamebadilika.
With power we are able to pump water, tunalima muguka. So before tulikuwa tunaweka maji na mitungi or there are these generators tunaweka inaitwa nini? Petrol. But now we don't have to do that. You just put tokens na una pump maji kwa shamba yako. So it's actually making things very easy for us.
Mradi huu unaendelea katika sehemu za Katani na kupitia ushirikiano wa Wizara ya Kawi na kampuni ya usambazaji umeme nchini, wakazi zaidi 20,000 kunufaika. Becky Masi, Runinga ya KU.